Mheshimiwa Rais ananunua ambulance ili ziwaishe wagonjwa pale ambapo wanahitaji kwenda kwenye hospitali za rufaa. Mimi nimeshuhudia amenunua magari mengi sana. Kila mkoa una ambulance ya kisasa, yaani ni kama ICU inayotembea, akiwa amekusudia kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania. Lakini kila wilaya, kila halmashauri, maeneo mengi tumepata ambulance, lakini bado wapo watumishi katika hizi halmashauri zetu ambazo mgonjwa amezidiwa, ambulance ipo, wanaanza kumuomba mgonjwa mafuta, lete hela hii, lete hela hii, lete hela hii. Haya ni mambo yanayokiuka sheria, mambo yanayokiuka sera na mambo yanayokiuka maelekezo. Watendaji wetu wakitaka kusafiri kwenda mahali hawakosi mafuta. Magari ya serikali hayakosi mafuta hata iweje. Lakini mgonjwa mnamwambia achangie mafuta kwenye ambulance ambayo ipo imenunuliwa na sera inasema mgonjwa awaishwe kupata matibabu. Haya ni mambo yasiyokubalika. RMO, waambie wasaidizi wako wote, wape mwongozo huu. Unamuombaje mafuta mgonjwa mahututi? Unamcheleweshaje mgonjwa kwa sababu ya mafuta? Hili halikubaliki. Sasa ndugu zangu wawakilishi wa wananchi, ikitokea mgonjwa amezidiwa, ambulance ipo, eti akacheleweshwa matibabu kwa sababu ya mafuta, hebu tupate huyo aliyechelewesha mgonjwa kwa sababu ya kuomba mgonjwa mahututi mafuta, ili tujue huyo ameshindwa kazi.